Titi.
Didmus wa Barasa.
Titi bali titi.
Didmus wa Barasa.
Bantu bamumanya.
Didmus wa Barasa.
Bantu bamumanya.
Didmus wa Barasa.
Bantu bamumanya.
Didmus wa Barasa.
Nocha Kimilili.
Didmus wa Barasa.
Nocha Kimilili.
Didmus wa Barasa.
Balebe lekenda malome balindomako. Khola ndie nako yenywe balebe bange. Omwana wa Barasa oyungo manyile. Nocha Kimilili balebe bamumanya. Oyo niyo mubunge balebe wa Kimilili. Nocha Kamasialo balebe bamumanya. Ekamusinda bana befwe bamumanya. Akaba Kamusinga balebe bamumanyile. Kamutime mukamusinga bamumanya nywe. Kamukuyo bana ba papa bamumanya. Daraja Mungu balebe ndi bamumanya. Ebipera bana ba papa bamumanya. Nocha Daraja Mungu bamumanya. Emaeni bana ba papa bamumanya. Bayi bana ba papa nende Mukwa. Bana Baluhya yosi bamumanya. Ayayi.
Didmus wa Barasa. Didmus wa Barasa.
Koma yakula maloma kayondomeko. Khola ndie nako yenywe balebe bange. Khola ndie nako yenywe Baluhya befwe. Didmus wa Barasa ngongo manyile. Omwana mutu kwike ngongo nalola. Baluhya kamutime busa mwiche mulolekho. Balebe leka mubolele ngomanyile. Kakutime chimbilo balebe ngomanyile. Kakucha mubumula balebe bamumanyile. Akabe Bumula balebe bamumanya. Kanduyi bana ba papa bamumanya. Mukanduyi balebe.
Harambee! Harambee! Mimi nimefika hapa. Hapa ni Tongareni, sio? Nyinyi mnajua zamani Tongareni na Kimilili ilikuwa constituency moja. Wakati wale watu ya upinzani wamekuja hapa, wameniambia ati nisijaribu kukanyaga hapa. Nyinyi mnasema nikanyage nisikanyage? Niko sawa, siko sawa? Mimi nimekuwa nyumbani, nikasikia ule naibu rais ambayo tulifukuza zamani anasema ati serikali ya William Ruto ati imedhulumu watu kutoka sehemu hii. Mimi nikapenda kusema hivi, wakati Rigathi Gachagua alikuwa naibu rais wa nchi ya Kenya, alipatia William Ruto listi ya watu 10 kuwa mawaziri kutoka kwa jamii ya Wakikuyu, na yeye mwenyewe ndiye alileta, hakupeana mtu kutoka jamii yetu ya hapa. Wewe Rigathi Gachagua, wacha uongo, wacha ufidhuli wewe, wacha ukumbavu wewe. Tumekuona wewe Rigathi Gachagua. Rigathi aende asiende? Atembee asitembee? Nione ya kusema yule mtu atembee, aende kabisa, aende kabisa, aende kabisa, aende kabisa, aende kabisa, aende kabisa, aende kabisa. Nimesikia mwingine anasema huko Chwele ati yeye alikuwa waziri wa interior, ati wakati alikuwa waziri wa interior ati hakuwa anapiga vijana. Mimi ningependa kusema hivi, wewe Bwana Matiang'i, ukiwa waziri wa interior ulinikimbiza mimi mpaka karibu ukanikamata ukanihangaisha kwa Kenya hii. Mimi nimesimama hapa kuambia hiyo watu wale ambao wanasema sisi tutaenda nyumbani, mimi ningependa kuambia hivi, hiyo mkutano ambaye nimeweka hapa ni kilomita 1 mbali na mkutano ambaye wameweka kule kwao. Mimi nimepita pale na helikopta nikaona wako na watu 200. Alafu wakati nimeondoka, watu wameondoka kule wamenifuata. Mimi ndio niko na Yesu Kristo kwa roho yangu. Wananchi mkijaa hapa mnanifuata mimi kwa sababu niko na Yesu kwa roho yangu. Lakini hao ndio wako na shetani. Ndio maana mmetoroka huko, mmekuja mahali mimi niko. Nyinyi mkipima vizuri, hao wanatembea ati wako na candidate yao. Ati ya gavana ati wako naye, ati hiyo Rigathi Gachagua ati ndio anakuwa rais wa nchi ya Kenya. Ataanguka mapema na asubuhi, hawezi shinda.
Kama mimi peke yangu na hawa viongozi ambao tuko hapa tumehangaisha hiyo watu kuanzia jana Bungoma, leo tunawahangaisha. William Ruto akikuja tutakimbiza hao kama baisikeli ya kuibia mbio asubuhi mapema, watakuwa wameanza kwao kule nyumbani. Yeye umesikia? Yeye nimesikia wakisema ati hiyo barabara ya kutoka Misikhu kwenda Brigedia ilianzishwa zamani na hiyo barabara imekwama. Mimi leo niko hapa kuambia watu ya Tongaren, mwenye amefanya hiyo barabara ilikwama zamani, alianzisha na bahati mbaya ni Eugene Wamalwa akiwa waziri wakati hiyo. Mimi naambia watu kama ile barabara imewashinda, mimi nikiwa gavana yenu ya Bungoma, mapema asubuhi hiyo barabara itamalizika, bado watapitika na tutaweka zingine zikiwa na lami ya kupitia hapa kwenda mbele kabisa. Wale watu wameshikana, wako na jamaa mwingine ambaye alikuwa mjumbe wetu wa zamani, anaitwa Mukhisa Kituyi. Alikuwa mjumbe miaka 15, akaongezewa wengine akiwa waziri wa Trade and Industry, akaenda huko ng'ambo akakuwa mkubwa wa United Nations. Hapa kwake mahali anakaa pale Mahanga, hata kibanda ya mama ya kuuza mboga hakutengeneza, tipu ya kutengeneza ng'ombe hakuleta. Huyo mtu ni mkumbavu, sio mkumbavu? Aende asiende? Nione akisema yule mtu aende, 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 aende. Mkinipatia nafasi nikuwe gavana yenu, kitu ya kwanza, kila sub county ya Bungoma tutanunua mashini ya kuunda barabara zao, ndio barabara zenu zikikae mbovu vile zinakaa hivi, ziundwe zikuwe sawa sawa. Kwangu nimekuwa mjumbe miaka 8 peke yake. Shule zote za msingi nimejenga ghorofa, nimeweka kabro, nimeweka tiles, watoto wanasomea mahali ambapo iko sawa sawa. Mimi nikisema mkipatia nafasi nikuwe gavana yenu, nyumba ya nyasi Bungoma tunaondoa, watu wakae kwa nyumba ambayo iko sawa sawa. Barabara tutaunda barabara ikuwe sawa sawa. Tutatengeneza ma vocational training centers, ma colleges zetu. Tutaunda vijana watakuwa wanaenda kusoma pale. Akipiga picha ya selfie, atumie girlfriend. Girlfriend anafunga virago yake yote, anaolewa kwa yule kijana. Kwa sababu wasichana wa siku hizi wanaolewa kwa vijana ambao wako na future. When you are in the college you will be a man with a good future. Ama namna gani? Tutaunda hospitali. Ukifika hospitali kutibiwa, kama hakuna madawa, si kazi yako kutafuta madawa. Ni kazi ya daktari mwenye kusimamia ile hospitali, apige simu, atafute madawa, aanze kukutibu. Kweli si kweli? Saa hii ukikuwa mgonjwa, tutakuwa na wale wagonjwa hali mahututi, watakuwa na sehemu yao ya kulala. Yule mgonjwa wa mguu tu, wa mkono, mwenye anaumwa tu na mgongo, hauwezi ukamlaza karibu na mtu ambaye ataenda usiku. So wewe utajidischarge urudi nyumbani. Ama namna gani? Lazima tuunde hospitali zetu zikuwe sawa sawa, ndio tutengeneze kila mtu akae hapa mahali ambapo ataona iko sawa sawa. Kwanza watu ya Tongaren, nyinyi mmeumia miaka mingi sana. Nyinyi mnatoka hapa kwenda Bungoma kutafuta huduma ya serikali kwa Huduma Center. Vijana ya kutafuta driving license wanaenda Kakamega ambayo ni mbali zaidi. Wazee hawa walifika pahali wanaambia mama tunaenda Huduma Center huko Bungoma. Aliwaenda kule Kakamega. Alafu inafika jioni anatisha mama. Hata vile nimekaa hapa nimechelewa, laini limekuwa mrefu, unaona uchague nilale hapa nikuje kesho ama wakora wanipigie kwa barabara ukuwe mjane. Mama anaona namna hivyo anasema mzee wewe lala huko usitake kuwa mjane, alafu kumbe mzee ako na mpango mwingine ya kando kule. Sasa kuanzia siku ya kesho Jumatatu, ukitaka driving license, ukitaka ku renew driving license, hakuna kwenda Kakamega, hakuna kwenda Bungoma, unakuja hapa Kimilili kwangu Huduma Center, itakuwa imeanza kufanya kazi hapo, unachukua license na kurudi nayo nyumbani. Bahati mzuri ukifika pale Kimilili alafu ukutane na mimi na kupiga noti ya 500 na unarudi nayo nyumbani, ndio kuja nyumbani hapo. Tumeelewana? Mtu asije kuwadanganya. Mimi ni mwembamba, lakini Mungu ambaye ako ndani yangu na wananchi ambao wako nyuma yangu, hata ukuwe mnono wa kilo 200, nitapita na wewe mpaka chini. Ama namna gani? Mimi hii kiti ya gavana mimi natosha ama sitoshi? Niko sawa, siko sawa? Nione akisema mimi niko sawa. Mimi niko sawa.
Hiyo watu wanakuwa wakora. Babandu babele nende chinge. Bali nende chinge, bali babola bali koo. Bali senda kendanga, bali nefuta bandu, bali nende 200 200. Ita nembafuta chilingi chichabwe namwe chase. Bandu basabila banyola kamapesa mulinywe namwe muli ababo. Nekhukule kokora nakhole kamakoso. Si mimi ni kijana yenu ama namna gani? Mtanipigia kura ya gavana? Nikuwe gavana yenu, nione wale wa kunipiga kura ya gavana. Unajua hiyo watu usidharau mtu kwa udogo ya mwili yake. Kwa sababu mimi ni mdogo kiasi hii. Kijana ya mama Naliaka, kijana ya mama Jendrix, kijana ya mjane, mtoto ya marehemu. Niko na Mungu na niko na wananchi. Nitakimbiza yeye watu mbio ile hawajawahi ona. Sasa wewe ona mimi kijana ya mjane peke yangu. Na hii viongozi wengine hapa wetu tujue hapa viongozi ya kijiji hapa ndani. Umeona? Lakini hao wako na Kalonzo Musyoka, wako na Rigathi Gachagua, wako na George Natembeya, wako sijui na kundi gani hapo, wako viongozi wakubwa wa kitaifa 20. Mkutano yao iko na watu 200. Mkutano yangu kijana ya mjane iko na watu 15,000. Sasa wewe unahitaji kwenda shule ndio kujua mwenye Mungu na malaika ni sisi, sio? Tutashinda nao mapema asubuhi, sio? Mimi nikiendelea, nataka munipatie timu ya watu ambao tutafanya kazi na wao. Kweli si kweli? Nyinyi mnajua tutapiga mpaka kura kutafuta mama county. Mko na hiyo habari? Si tutatafuta mama county mpya, sio? Mnajua huyu mama anaitwa Nancy Nanyama Kibaba. Mnataka wasalimie? Wapi microphone? Wapi microphone? Wapi microphone? Haya, dakika 2. Mtengenezee hiyo microphone wewe. Iko chini hapo.
Haya, Tongareni muriena. Mulembe. Mulembe swa. Mulembe te. Mulembe mia. Muli moyo. Mwahukaribishe. Mumekaribisha gavana. Huyu gavana wetu ni fire si fire. Ni moto si moto. Na anatosha ama hatoshi? Vijana oye! Si mumeona huyu kijana mmoja amestua wanaume zaidi ya 20? Oinosa alitosha? Kina mama hai. Muko mahali hapa. Nataka nikiwauliza jina ya gavana munasema anaitwa Didmus Wekesa Barasa Mutua. Sawa sawa. Gavana wetu wa next year anaitwa nani? Barasa Mutua. Mama aise muliano. Noli nende Mutua sokosia. Huyu Mutua huwa anasema mumufunge na leso, wale wa macho mbaya wasimuone. Kina mama mtamufunga na maleso. Muhakikisha amekuwa gavana. Neso mukhana wenye bali Nancy Nanyama Kibaba. Semwambone, mimi natosha ama sitoshi? Mimi nikiangalia kina mama hapa wamejaza maleso kwa vichwa. Na ni kwa sababu hawana pesa ya kwenda kwa saluni. Sebulivungali mai. Ni kwa sababu nyinyi ndio mnapitia shida tukikosa pesa. Wanaume wakikosa pesa, mama ndiye anaumia. Wanaume wakikosa pesa, mama na watoto wanalia. Na ndio sababu mimi Nancy nataka nikuwe mama county, ili nifundishe kina mama vile ya kufanya biashara ya kuwaletea fedha. Kina mama oye! Vijana oye! Mtanishikilia mkono. Aya, nikiimba mnajibu tu kumoyo kwenya na nyama.
Haya.
Sawa sawa.
Haraka haraka.
Aya, kumoyo kwange moyo kuno. Moyo kwange moyo kuno. Kwalo bananjala kwenya na nyama. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya. Niko hapa na Jemima dakika moja.
Bana bano bali nenyamala nabo bajengo baje basia mundu mutunga.
Haya,
Haya, dakika moja.
hamjambo, hamjambo. Mimi ni Mama Jemima mzaliwa kutoka Mount Elgon. Na Mheshimiwa Gavana, mimi leo sina mambo mengi. Jinsi nimewaona hawa watu, naona ni kama wako ndani ya box. Kwa hivyo mimi nimewaletea ushuhuda. Ushuhuda ambaye nimewaletea ni kwamba hii kaunti mzima wamekubali Didmus Wekesa Barasa akuwe gavana wao.
Haya.
Hii kaunti mzima wamekubali Nancy Nanyama Kibaba akuwe mama kaunti. Kwa hivyo mimi nasema kwamba tukubaliane kwamba hiyo viti imekwisha. Mmekubaliana? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya. Haya, peleka ile microphone pale, niko hapa na Pius na wasalimie dakika moja.
Bana befwe mulembe, mulembe swa, mulembe mya, mulembe te. Oyu bamulanga bali nanu? Power Source ndio ni kijana ya nguvu. Sime nimewaletea Didmus ambaye anaenda kuwa governor Bungoma 2027. Mheshimiwa Didmus, bano mai base, bapapa base nende bayaya base. Esindu nisyese nabasubila za syongene balakhubola bali khabakuwe kura watakupatia kura bila swali lolote. Bandumire bali niche khole nenawe kasi necha wanjiyama khubela chishida nicho banacheka mechi bamayi befwe boda boda befwe banende chishida chingali sana, wafanya biashara banende chishida chingali sana. Bana befwe nenyile mbabole nandi nenya mumba mine mumbelesye kazi ye musiena itirika bwefu mulambelesya ekhole nende Didmus khuombakhe sibala syefwe wela mulindeko.
Huyo Pius anatosha ama atoshi? Anatosha ama atoshi? Kwa MCA wa hapa. Nione wale wakisema Pius anatosha. Pius anatosha. Haya, niko hapa na marafiki zangu wale ambao nataka dakika moja moja, manake hawa watu wamechelewa na mimi niko pia nataka kumaliza hiyo maneno haraka haraka tuende nyumbani, sio? Huyu anaitwa Kisondio, mpatie dakika moja. Dakika moja.
Haya, haya. Nigeria mjambo. Nigeria mjambo. Eno muloma muli sina? Muloma muli Didmus. Atosha. Nomwa Didmus mukumbuka mamatiko. Asante sasa mbenye ndebya mitosa esambu wela balindako. Asante sana.
Haya, tuko hapa na Mwambu wako wapi? Mwambu wako hapo? Dakika mbili. Dakika mbili.
Bandu batongareni mulembe. Lunesala na mwese sala. Kolile na mwese kolile. Omwana na Kenya kusalwa mai wakhafunga kamarango sarura. Kolile na mwese kolile. Bugavana khubahatisha. Khuwelesya nani? Yokesya chinjala niyali. Khumuwa. Tongareni khwamalile. Niseme kitu kimoja. Bandu basi. Neno moja ambalo linamaanisha kila kitu. Abantu batongareni tabu yefwe. Nakhabona omwami gavana khuwicha kakhalilomakho. Sikhwira chibarabara. Sikhwira sinanu.
Jibara.
Mane nyamwibile esiri. Khwabele nenaye nyanga ngekhesana nende president. Niye wasabile parapara yino niyo khabarakhelamu yino. Abasika khuokoa. Nono kabali ino khabarakhelamu nakole Bungoma chiramire samala. Nono papa nakobola mungo andike barua khumukasa. Embakale musiye nanu. Embakale musiye nanu. Murio.
Haya, huyo mwingine ule wa yellow, panda hapo dakika moja.
Naitiri hamjambo? Mmefurahia kuona Mheshimiwa Gavana? Mmefurahia Mheshimiwa Nancy? Mimi naitwa Chemao, natoka kule Soisambu, na Mheshimiwa Gavana, jambo moja. Hao watu wa Naitiri, Soisambu, Tongareni na Ndalu wameamua. Hawa vijana wako na mpango na wewe. Wamehakikisha ya kwamba ukipita kura wapatie viti mbili vya chief officer, chief officer for roads na agriculture, ili wapate ajira, mambo yao isonge mbele.
Haya.
Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya. Haya.
Asante.
Naitiri hoye. Naitiri hoye. Sababu wale wakora ati ajenda yao ni one term peke yake.
Nataka tupige tutam mpaka pressure iwashike. Kweli si kweli? Tutam mpaka pressure ifanye namna gani? Muondoe hiyo miti, hiyo mti hapo, muondoe hiyo hapo, hiyo chuma isikuje kugonga wananchi. Ama namna gani? Niendume ndi harambee mli tutam. Kweli? Harambee! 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 Acha nione tutam, tutam ya William Ruto, tutam ya president, tutam ya William Ruto. Haya, ile ambayo imebaki tufike safari, tuende kwa shule, mfute mkubalengo. Ita. Haya, twende.
Didmus wa Barasa.
Koma yakala maloma kayondomeko. Khola ndie nako yenywe balebe bange. Khola ndie nako yenywe Baluya befwe. Didmus wa Barasa ngongo manyile. Omwana mutu kwike ngongo nalola. Baluya kamutime busa mwiche mulolekho. Balebe leka mubolele ngomanyile. Khakutime chimbilo balebe ngomanyile. Khakhucha mubumula balebe bamumanyile. Akabe bumula balebe bamumanya. Kanduyi bana ba papa bamumanya. Mukanduyi balebe bange bamumanya. Khakutime bana ba papa ngomanyile. Musirisya nende kabucha yinywe. Musirisya nende mukabucha yinywe nywe. Bonakho niko Didmus akhola. Khedima kechimbilo balebe kumunino kwo. Baluya bange kemubolele kalio. Muwebuye bana ba papa bamumanya. Muwebuye balebe bange bamumanya. Khakutime muwebuye ndi bamumanyile. Bikholo nibyakhola balebe ngomanyile. Bikholo nibyakhola balebe ngomanyile. Ayai.
Didmus wa Barasa.
Khakutime chimbilo balebe mungo mwelikoni. Bosi bamumanya. Mwelikoni balebe ndi bamumanya. Tongoreni bana ba papa bamumanya. Tongoreni bana ba papa bamumanya. Khakutime chimbilo balebe ngomanyile. Kimilili balebe mungo nimwo kasalwa. Kimilili balebe bange nimwo kasalwa. Ayaya. Titi bali titi.
Didmus wa Barasa.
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 Yeta baraka.
Didmus wa Barasa.
Kimilili balebe bange ngomanyile. Echinju cha bunyasi ndikalobile. Echinju cha bunyasi ndikalobile. Bikuli byeliloba ndikakaile. Bikuli byeliloba ndikakaile. Chingano chili kulomo kemubolele ngengo nalola. Akaba mwosi bito bana Baluya. Chesi bito balebe ndikayeta. Omulwale nalwala balebe nasilika. Bamayi wafanya biashara bosi balebe.